Hello Tanzania, jina langu ni Jacqueline Gochans. Ninaangalia Mkoi TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel Mkoi TV number 1 Tanzania.
Mkoi TV.
Asante sana ndugu mwandishi. Mimi kwa jina naitwa Musa Huseni Likawa. Mimi ni mwenyeji wa Mtwara katika kijiji kimoja kinaitwa Chipuputa. Hii ni Masasi huko Mtwara. Sasa nimeishi kule, familia yangu kwa ujumla, mimi ni mtoto wa kimaskini ama wa kifukara, naweza nikasema hivi, kwa maana ni familia zile ambazo zipo kijijini, lakini ndani ya kijiji kile kile bado ni familia duni kuliko zote kwa kijijini. Unajua maisha ya kijijini inakuwaga hakunaga mtu ambaye ana maisha mazuri, lakini mimi ndo ni kati familia yetu au familia yangu ilikuwa ni duni zaidi, na mimi ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto sita, na baada ya kuzaliwa mimi nilizaliwa na wadogo zangu. Unajua tena mazingira ya wazee wetu miaka hiyo, mama yangu aliweza kuzaa kwa lugha ya sasa hivi anasema alituzaa dabo dabo, ile ya kukuwa na mpangilio mzuri. Kwa hiyo mimi na wadogo zangu almost tuliachana mwaka, mwaka na nusu hivyo, yani tayari unakuta nikawa na wadogo zangu wengine. Kutokana na hali za hapa na pale, maana baba yangu inavyosemekana yeye alikuwa ni raia wa Msumbiji. Kwa hiyo alipofika pale, baada ya muda ule kufika, ugumu wa maisha hapa na pale, unajua tena akaondoka. Unajua mara nyingi kwa tabia za watu wa Msumbiji, kwa watu wa Mtwara wanajua wa Makonde wale wanakuwa ni watu wa kupita pita tu kwenye vijiji na maeneo. Akifika eneo kijiji akikipenda anaweza akafika akalima akafanya majukumu ya hapa na pale na nini, mwisho wa siku akiamua kuondoka anaweza akatokomea kusikojulikana. Ndicho kilichotokea kwa upande wa mama yangu. Kwa hiyo mama yangu naye akajikuta anatulea sisi akiwa yuko peke yake. Kweli ametulea pale akiwa yuko peke yake, amehangaika sana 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 kutulea. Mimi elimu ambayo nilikuwa nimeipata, mama yangu alipambana na mimi nikiwa kama mtoto wa kwanza, nilibahatika kusoma darasa la kwanza, lakini mpaka kufikia la pili katikati nikashindwa kuendelea na shule kwa sababu ililazimika kwamba sasa nipite na hangaika na mama, kama mama anapita kulima vibarua kufanya nini kila kitu, ili mradi basi na mimi nikajikuta nina jukumu sasa la kumsaidia pia vile vile kulea wadogo zangu ambao waliokuwepo wengine. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo nikajikuta mimi sasa nimeshindwa kuendelea na elimu, nikaishia hapo, nikawa nina kazi ya kumsaidia mama kazi, lakini pia vile vile kulea wadogo zangu ambao waliokuwa wako hapo. Ukweli ilibidi nikiwa kama mtoto mkubwa nichukue nafasi ya baba, japokuwa umri wangu mwenyewe ulikuwa bado ni mdogo sana. Nilibidi nichukue nafasi ya baba na niliendelea kufanya hivyo, nikaendelea kumsaidia mama kila hali, tunapambana, tunahangaika huku na kule. Unajua mazingira ya vijijini, usiku jua, usiku mvua, mchana jua, hali ni tete kuliko unavyofikiri. Lakini nilihangaika na mama, nilihangaika na bi mkubwa kuwalea wadogo zangu, mwisho wa siku mpaka nikafikia umri wa kukua kidogo, kuzidi kujitambua kidogo, hatimaye mpaka nikafikia umri wa kubalee. Mwisho wa siku, kutokana na maisha ya hapa na pale, sikutamani sana kilimo kwa sababu kilimo kilikuwa tayari kimeshanichosha. Nimeanza kulima toka nikiwa niko mdogo sana, na kulima kwenyewe ni kwa jembe la mkono. Kwa hiyo sikutamani sana kilimo. Kwa hiyo nilihangaika hangaika, badala ya muda kidogo kuwa tayari nimeshaanza kupevuka, kuwa mkubwa, natambua nini baya, ilipi zuri. Kwa hiyo nikaanza pale kijijini kwetu nikafungua kibiashara kidogodogo. Biashara niliyofungua pale ilikuwa ni kioski, wenyewe tunaikuwa kule wanaitaga kioski.
Ina maana ni kigenge fulani hivi ambako unaweza kupata mafuta ya taa, viberiti, sabuni, chumvi, dagaa wawili watatu na nini hivyo yani. Kwa hiyo mahitaji yale madogo madogo muhimu ya nyumbani. Kwa hiyo ndo nikawa pale mimi nimefungua hiyo biashara pale, ikawa inaendelea kidogo kidogo kwa pale kijijini, maisha yakawa yanaenda huku wadogo zangu wengine nao tayari kwa kipindi hicho mpaka nafikia hivyo, wengine wameshaanza shule, maisha yanaendelea kidogo kidogo. Baada ya hatua hiyo au baada ya kufikia hapo, unajua tena ndo tayari nishakuwa mkubwa hapa na pale. Kulikuwa kuna hapa ndo naanza kuileta story yenyewe kwamba niko pale kijijini nafanya biashara hii na ile, kukawa kuna binti mmoja alikuwa yeye ni mtoto wa kijijini pale pale. Yeye alikuwa anasoma, ndugu mwandishi, lakini na mimi kwa sababu ndo nakuwa nachipukia, yule binti mimi nilikuwa nimempenda sana, japokuwa alikuwa ni mdogo kwangu, lakini nilikuwa nimempenda sana, na yeye bado alikuwa anasoma shule ya msingi. Ni kweli yeye kipindi hicho yeye alikuwa anasoma, nafikiri ni kama yuko darasa la sita. Yuko darasa la sita. Kwa hiyo mimi nikaanza, no, ilikuwa ni darasa la tano, ilikuwa ni darasa la tano. Yuko darasa la tano, mimi ndo nikawa yeye naongea naye, akipita akienda shule, unajua tena mambo ya kijijini, ukimpa juisi kidogo, ukimpa Big G, ukimpa bablishi nini, kwa hiyo hivyo yani, kwa hiyo nampa pale hivyo kidogo kidogo, akawa amenizoea zoea. Mwisho wa siku nikamueleza, nikamwambia, bwana binti, mimi nimetokea kukupenda kiukweli, katika kijiji hiki wewe umenivutia, nilikuwa naomba uwe wangu, nikuoe na nini. Kweli nikazungumza naye, yule binti, unajua tuna watoto wa kijijini, akawa anaingia, wanasemaga anaingia anatoka, anaingia anatoka, mwisho wa siku, ila kwa sababu tayari na kiduka changu na kioski changu pale kijijini, ilikuwa ni jambo rahisi sana tu, haikuwa nani, kwa sababu ndo hivyo anapata pale, kwa sababu na haikuwa ngumu sana, kwa sababu mazingira ya kijijini huwezi, kwa sio kama labda utahonga sana, kwa sababu ilikuwa hata nikimpa hela anaogopa hata kuichukua hata hela yenyewe, anasema sasa yeye akionekana nyumbani atakuwa ataulizwa ameipata wapi, amefanya nini. Kwa hiyo ilikuwa hakukuwa na gharama zaidi ya kama amekuja ukimpa biskuti, ukimpa juisi hivyo, yani maisha umepata hiki, yani vitu vidogo vidogo tu vya hapa na pale. Ukimpa tu shilingi 500 ama buku ya kununua kitu tu cha mara moja ambapo kimeisha, au kama vipi labda sabuni labda za kufulia fulia nguo na nini, ndo vitu ambavyo nilivyokuwa natoa, lakini sio kama nilikuwa natoa hela nyingi sana, hapana. Basi yule binti akasema sawa, amekubali, yuko tayari, lakini pia vile vile mpaka atakapomaliza shule basi na yeye atakuwa tayari ameshakuwa kidogo, kwa hiyo kila kitu kitakwenda sawa sawa. Kwa sababu kweli nilimpenda kwa dhati, sikuwa na lengo baya na yeye, nikasema haina shida. Kwa hiyo tukawa tunaendelea katika mahusiano yetu kuanzia hilo darasa la tano mpaka la sita mpaka la saba. Alipofika katika darasa la saba, alipofanya mtihani, kwa bahati nzuri naweza nikasema, au bahati mbaya, sijui niseme bahati nzuri, maana sawa, yani akafaulu. Alipofaulu ikabidi aende sekondari. Wakati huo alipoenda sekondari, na mimi tena nikawa nimetoka pale kijijini nikasogea mpaka Masasi, mjini pale. Nikawa niko pale Masasi mjini kama kijana naendeleza vishughuli vidogo vidogo vi biashara, najishughulisha na shughuli za biashara ndogo ndogo, za biashara ndogo ndogo za kuuza vitu vidogo vidogo tu hivi. Nilikuwa nauza uza vitu vidogo vidogo kama viredio redio, vi nini nini, vitochi tochi, Matoi ya simu masimu za matoi hizi na nini, vitu kama hivyo ndo nilikuwa nafanya biashara pale Masasi mjini. Maisha yakawa yanakwenda kidogo kidogo. Wakati huo yupo sekondari, nachokipata kidogo ndo nazidi kumhudumia na nini, kwa sababu najua tayari nina malengo naye, tayari ni mtu wangu, tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo maisha yakawa yamekwenda kwa staili hiyo. Lakini pia vile vile ilikuwa ni jambo rahisi sana yani haikuwa ngumu sana kumhudumia, kwa sababu ndio hivyo kiukweli. Nashukuru hakuwa na tamaa sana, kwa sababu kwa pamoja na kipato changu kidogo, lakini kwa sababu hakuwa mtu wa tamaa, tulikuwa tunakwenda sawa, na nikaona ni kweli huyu binti nimepata binti sahihi, kwa sababu nikajua labda kutokana atakuwa amekwenda sekondari, labda itakuwa yuko vizuri, yani atabadilika, atakuwa hivi na hivi, lakini haikuwa hivyo kiukweli. Akawa ni msikivu, mwelevu, tunaongea vizuri, tunapanga ya kwetu, maisha yanakwenda kama kawaida. Basi hali hiyo imekwenda kuanzia form 1 mpaka amefika form 4. Kwenye mtihani wa form 4, majibu alipofanya mtihani, majibu yalipotoka, hakubahatika tena kuendelea, labda form 5 na 6 huko hakubahatika kwenda. Yakawa majibu yalivyotoka yakawa hayako vizuri na yakawa yameishia pale. Kwa hiyo ilipokuwa ametoka na majibu yale yameishia pale, hakukuwa, ikabidi sasa tuanze kupanga taratibu ndogo ndogo za kuangalia nini kinachoendelea kuhusiana na mipango ya ndoa. Basi prosesi zikaendelea pale, nikapeleka barua ya utambulisho kama mchumba, nikajibiwa kwa bahati nzuri, nikakubaliwa, kila kitu kikaenda sawa, tukafunga ndoa, tukaendelea kuishi. Mimi nikawa tukawa tunaishi Masasi pale pamoja. Tumeishi Masasi mwaka wa kwanza, ulipofika mwaka wa pili nikaona unajua tena kijana tamaa, kuna marafiki zangu wengine wakawa tayari wameshabahatika kutoka kule kuja mjini huku. Kuna stori za Dar es Salaam zinatuvutia, zinatupendeza. Unajua tena mazingira ya kijijini, ukisikia da kuna hiki na hiki na hiki, basi akili kiukweli inakuwa unatamani na wewe siku moja ufike uangalie nini kinachoendelea. Kweli lakini mimi kwa sababu nampenda nikasema hapana, mke wangu mimi nina wazo, nataka tuhame hapa twenzetu mjini tukatafute maisha. Na niliamini ninaweza nikafanikiwa kwa sababu tayari nishakaa na yule mwanamke kwa muda wa mwaka na nusu, naenda mwaka wa pili. Ilikuwa nikaona kabisa mke wangu ni mwelevu kiasi gani. Kwa hiyo nikaamini kabisa tukifika Dar es Salaam tutapambana na tutapata maisha yatakwenda vizuri. Kweli mimi tukatoka pale kweli tukaja mjini. Na tulipokuja mjini, tulifikia Mburahati. Kulikuwa kuna rafiki yangu pale alikuwepo. Tukafikia pale kwake kwenye chumba kimoja tu, tukafika pale, lakini tayari kwa sababu kule nilikuwa nimetoka na visenti kidogo kikatosha, tukapanga chumba. Tulipopanga chumba pale, tulivyomaliza kupanga chumba pale, tukachukua kigodoro, tukaanza na kigodoro tena. Kigodoro chenyewe hilo godoro lilikuwa ni godoro la huyo rafiki yangu ambaye yeye ndo lilikuwa godoro lake la kwanza aliloanza nalo maisha, akawa akanunua jingine. Kwa hiyo lile la kwanza akawa ametugaia sisi, ndilo godoro tukawa tumeanza nalo maisha, akawa ametugaia, tumetandika chini hivyo. Yani nikamwambia bwana, mke wangu, ngoja kwanza tuendelee kupambana hapa, tutafute maisha. Kweli nikawa tunapambana mjini pale Mburahati, natoka pale Mburahati nakuja Manzese huku, sokoni huku najichanganya changanya hapa na pale. Mwisho wa siku nikafanikiwa kupata mkokoteni. Ule mkokoteni pale kwa mara ya kwanza nikawa pale sokoni na beba beba tu mizigo kwenye mkokoteni. Kipindi kile tunabeba kwenye mkokoteni wa matairi. Kwa hiyo natoka pale napakia mzigo nipelekee hapa, hivyo inakwenda.
Kuna kipindi ukiona ugumu, kuna kipindi maisha yakawa, hali ikawa inabadilika. Kulikuwa kuna kipindi tabu ya maji na nini, tukawa tunatoka pale Mburahati unayafuata maji mbali, unafuata maji huku maeneo karibu labda na Mabibo huku, unabeba kwenye mkokoteni mpaka Mburahati, unauza maji. Kwa hiyo nilikuwa naendelea na biashara hiyo maji, nauza maji, natoa maji kutoka na kuja kuyafuata maji Manzese na kwenda nayo Mburahati. Natoka na maji Manzese mpaka Mburahati pale, nazungusha, nauza, natoka na mkokoteni, natoka na mkokoteni kutoka Mburahati na yafuata maji Manzese huko Argentina huko. Nakuja nachukua maji huko kutoka Argentina kwenye mkokoteni mpaka nafika Mburahati kule, nazungusha, nauza. Hivyo hivyo maji yakiwa tayari kwenye mabomba yametoka toka, narudi tena pale Manzese sokoni na mkokoteni wangu na napiga mishe ndogo ndogo pale, na beba beba mizigo hivyo kwenye mkokoteni, lakini na beba beba pale, maisha yanakwenda. Nashukuru Mungu mambo yakawa kidogo yanakwenda kwenda vizuri, tukafanikiwa kununua kitanda tena, tukanunua godoro na nini, maisha yetu yakawa yameanza kuwa mazuri kiasi fulani, kichumba kikawa kinaanza kujitosheleza, tuna kitanda, tuna godoro, tuna redio na nini hivyo, yani vitu ambavyo kwa kipindi kile ukiwa na kitanda una godoro, basi inaonekana at least wewe kidogo umesogea, una vistuli viwili. Kwa hiyo maisha yakawa hivyo yanasogea pale. Una jiko la Mchina, kipindi kile tulikuwa tunatumia jiko la Mchina. Kwa hiyo maisha yanakwenda. Majiko ya Mchina yale ya kutumia tambi yale, ndugu mwandishi, unaweka tambi na nini, kwa hiyo ndo hivyo yani kwa kipindi kile kwa tayari inaonekana mimi nimesogea sogea kidogo. Kwa hiyo maisha yalikuwa yanaendelea tu vizuri kwa staili hiyo hapa na pale. Wanajua mjini bwana kuna mambo mengi, kuna watu wengi. Kwa hiyo kwenye ile kutokana na tabia zangu mimi ni mtu mcheshi, naongea na watu wengine, bwana vipi, unajua kuna wengine tunapiga stories hapa na pale, nikawaelezea kuhusu elimu na nini, kwamba mimi sijasoma ila mke wangu amesoma, amefika mpaka form 4 na nini, lakini ndo hajabahatika pale na pale na nini na nini. Kwa hiyo yule rafiki yangu tuliofika pale naye alikuwa anafahamiana na mtu. Kwa kwenye story story akasema, bwana huyu mkeo unaweza ukamuendeleza. Namuendelezaje? Akasema huyu mkeo bwana kwa sababu amefikia hapo, unaweza hata ukampeleka chuo kwa ajili akachukua akasoma akasomea ualimu. Mwisho wa siku kaangalia bahati nyingine akakusaidia, kwa sababu tunamuona mkeo pia vile vile ni mvumilivu, mwelevu, hana shida yoyote. Kwa hiyo mimi na imani huyu mkeo ukimuendeleza anaweza pia akaja akakupiga kampani hata wewe, maisha yakaendelea. Lile wazo likawa linaingia linatoka linaingia linatoka, lakini mwisho wa siku nikamshirikisha yule mwanamke, akasema kama kutakuwa na uwezo yeye yuko tayari kupambana hivyo ili mradi tuendeleze maisha. Kweli na kipindi hiko nafanya hivyo au kipindi chote hiki pamoja na biashara hivyo, kule kijijini naendelea kidogo kidogo kuwatumia msaada ndugu zangu wale, kidogo nachokipata hivyo, yani inatokea natuma kidogo natuma kidogo hapa na pale, maisha yanaenda kidogo kidogo. Basi lile wazo lilipokuja, unajua tena kumsomesha mtu sio jambo dogo, ikabidi nianze sasa kupambana, sasa nianze kujimeki. Kwa hiyo hapo ndipo nilipoanza kupambana haswa zaidi ya hivyo ilivyokuwa. Yani nilikuwa napambana zaidi ya ilivyokuwa. Cha kwanza naweza nikasema nilikosea sana kwa sababu ilitakiwa hata ile misaada midogo midogo niliyokuwa naituma kwa ndugu zangu nikawa nimeikanseli kabisa, ili niweze kukumeki vizuri mimi mwenyewe sili vizuri. Ya sio kama nilikuwa nakula vizuri, lakini at least nilikuwa niko najinyima hata muda mwingine asubuhi sinywi chai na mpaka mchana, au pengine nikinywa chai mchana ipite nisile tena, kwenye kujimeki hivyo hivyo ili mradi mambo yaende. Nikakusanya kusanya kisenti kweli, tukamtumia yule ndugu pale kwa ajili ya kufanya utaratibu wa chuo. Kweli kikapatikana chuo, akasoma chuo pale, akaendelea kwa gharama zote nikawa nazifanya mimi, nikamsomesha. Kwa bahati nzuri majibu yakatoka vizuri, na yule jamaa alikuwa, naweza nikasema alikuwa ni mtu mzuri, mtu mwema, akafanya mpango hapa na pale. Namshukuru Mungu, mke wangu alipata kazi, alipata kazi tena ya ualimu katika shule hasa tena za serikali. Kwa hiyo tukaona kwamba da, ni jambo jema, Mungu atakuwa amefungua milango vizuri.
Baada ya yeye ya kuanza kazi, la kituo ambacho alichokuwa amepangiwa ilikuwa ni Kigamboni. Kwa hiyo kutoka Mburahati mpaka Kigamboni ilikuwa inaonekana ni hatua kidogo, lakini haina shida kwa sababu ndo mazingira ya kazi tulikuwa nayo, mengine yatafuata, ngoja tupambanie hili. Kwa hiyo mimi napambana hivyo, nikizunguka mizunguko yangu, nikirudi hela ya nauli na nini na nampa pale ili asubuhi apande gari mpaka kule. Kipindi unajua ndo kabla hata hili daraja alipo pale, unagombania pantoni kwenda Kigamboni kule kuvuka na nini hivyo, yani maisha yakawa yanakwenda kwa staili hiyo. Na baadaye kweli kaendaenda, nashukuru Mungu, baada na yeye kupata mshahara wa kwanza wa pili hapa na pale, na mimi katika fighting zangu baada ya kipindi hiko, na mimi ndo nishabadili sasa kazi. Kipindi hiko ndo tayari hapa huku mjini zishaanza kuingia mambo haya ya bajaji bajaji haya. Kwa mimi nikajifunza funza bajaji, bahati nzuri nikapambana nikapata na leseni yangu, kwa hiyo nikawa dereva wa bajaji. Kwa hiyo kwenye harakati za huku na kule nikapata tena connection ya mtu akaniambia, bwana, kafikiria haya maisha ambayo tunayoishi haya, tumepanga au tunapanga, lakini tutapanga mpaka lini? Hebu ngoja kwanza tupambane ili tupate na sisi mji wetu. Kwa hiyo eneo ambalo kwa haraka haraka katika kuulizia ulizia, ndugu mwandishi, tukapata eneo moja ndo huku Mivumoni, ni Tegeta au Tegeta huku Madale Mivumoni, kuna kitongoji kimoja kinaitwa Mivumoni. Kwa hiyo ndo tukafika huko Mivumoni, tukaona eneo pale lililokuwepo kipindi hiko, huko kote hakukuwa mjini, yani hakukuwa mjini kama kulivyo sasa. Kipindi hiko kulikuwa bado ni mapoli, mavichaka mavichaka ni mengi sana. Tukaliona eneo pale tukalipia nusu, kwa sababu ile eneo hicho kieneo kwa kipindi kile ilikuwa inauzwa kama milioni 4 hivi. Lakini alikuwa anasema anauza milioni 5, tukashuka shuka naye mpaka kufikia milioni 4. Mimi katika kupambana ndo hivyo, tushajichanga changa, yeye mwenyewe mshahara wake pamoja na mimi na kumeki meki na nini na nini, tukawa tuna hela kama ya milioni 3 hivi. Kweli tukachukua pale ile milioni 3, tukatanguliza milioni 1 nyingine, tukawa tukasema kwamba hii tutakuja kulipa tena baadaye, tutakuja kumalizia. Basi tukarudi tukapambana pambana kwa muda ambao tuliokuwa tumekubaliana na yule mwenye lile eneo. Kiukweli muda ulipita kutokana na kipato au matarajio yanavyokwenda sivyo ndivyo, lakini namshukuru Mungu alikuwa ni mvumilivu yule mzee, alituvumilia. Tuliahidi baada ya miezi 3 tutakuja kumalizia, lakini iliweza kupita miada mpaka miezi 3 mingine iliongezeka ikafikia miezi 6. Ikafikia miezi 6. Basi kwa muda huu wa miezi 6 tukapata hiyo senti tena, tukaja tukamalizia, ikawa tumekomboa kile kiwanja. Basi tulipokomboa kile kiwanja, katoka pale tukawa tunaendelea na harakati za hapa na pale, lakini tukawa sasa changamoto na uwezo unakuja sasa kwenye kujenga sasa, ndo tunaanzaje au tunafanyaje? Basi lakini kipindi hiko ndo tupo Mburahati, ila tu ndo tumebadilisha tu nyumba kwamba tukae tena kwenye nyumba ile, tumepanga tena nyumba nyingine, lakini bado tuko Mburahati. Sasa kwenye kumeki zaidi tukaona kwamba kuna nauli hapa ambazo zinatuchanganya, yani kwamba nauli ya kutoka tu Mburahati mpaka anakofanyia kazi mke wangu mbali sana, nauli zina nini, kwa nini? Tukaamua tutoke tukatafute tukakae karibu na anakofanyia kazi mke wangu. Mimi kama mwanaume nitajua napambana vipi, maisha atakuwa anaendelea. Kweli tukatoka tukaenda Kigamboni, tukawa tunakaa kule jirani. Yeye asubuhi anakwenda ofisini kwake anaenda kufundisha, mimi natoka najichanganya mjini huku kwenye mambo ya bajaji. Kwa hiyo tukapambana pambana, mwisho wa siku tukaanza kujenga huku Mivumoni.
Tukajenga kidogo kidogo kwa ugumu ugumu hivyo hivyo, kidogo kidogo tukajenga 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 mpaka tukaweka msingi. Ulipoisha msingi, tukaona ngoja kwanza tupandishe hata chumba kimoja ili mradi tu kikamilike. Kweli tukafanikiwa kufanya hivyo, tukapandisha chumba kimoja. Tulipomaliza ikabidi sasa mke wangu afanye taratibu, tukamwambia bana, kama kuna uwezekano hemu jaribu kutafuta kufanya utaratibu wa kuomba kama ni uhamisho na nini, ili mradi ukae tu tukiamie upate labda shule ya kufundisha maeneo jirani na kule, ili mradi ukitoka unakwenda zako pale shuleni, maisha yanaendelea. Kweli wakati mke wangu anafanya prosesi hizo, mara ya kwanza kulikuwa kuna ugumu, akawa anasema da, itakuwa ngumu sijui na nini sijui, kwa sababu mimi mwenyewe ndio hivyo kutokuelewa, kwa sababu mtu kama hujasoma uelewi. Kwa hiyo mimi mwenyewe kutokuelewa hivyo, mara ya kwanza ilikuwa inaonekana ni kitu kigumu kweli, yani kitu ambacho kilikuwa inaonekana kwamba itakuwa ngumu kufanikisha kutoka Kigamboni kuja huku au kupata uhamisho ili aweze kuhama kutoka Kigamboni aje apate shule jirani na maeneo ya huku kwenye kiwanja chetu. Kwa hiyo hiyo hapo ilikuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo kwenye hilo swala kiukweli, lakini siku hiyo nakumbuka nimerudi usiku, tumekaa katika maongezi maongezi, akasema, akaniambia leo nataka nikushtukize. Yaani alisema nikusurprise. Nini? Ananiambia lile swala huwezi kuamini, Mungu amebariki, limekuwa jepesi sana. Swala gani? Si swala lile la kupata uhamisho ili wa kutoka Kigamboni kwenda kule. Yaani tena nimeambiwa kule nichague kule shule itakayokuwa jirani au yoyote ninayoihitaji mimi nende hivi. Imekuwaje hivi? Akaambia Mungu tu mwenyewe amebariki. Yani kwa sababu mimi sielewi, mimi nikaanza kuona kwamba hili swala ni swala zuri tu jepesi, mbona kama imekuwa vizuri basi sawa. Kweli katoka pale ikapatikana shule. Ilipopatikana shule, ilipatikana shule maeneo ya shule moja inaitwa Kisauke, ni jirani tu na Mivumoni, ni shule ya msingi pale. Akawatoka akawama akapata shule ile pale. Kweli fasta tu jambo likawa limekwenda vizuri, tukahama kule tukahamia katika mji huu, maisha yetu yakawa yanaendelea. Nashukuru Mungu na mimi pilika zangu zinaendelea kweli. Kile kilikuwa chumba kimoja, tukaendeleza ujenzi kidogo kidogo, hatimaye mpaka kibanda chetu kikawa kimekwisha. Yani nyumba kidogo, naweza kwa sisi watu wa hali ya chini naweza nikasema ni nyumba, ila kwa wenye nyumba kwa kile ni kama kibanda, lakini kwa hali zetu nasema kasema tulikuwa tumejitahidi. Ilikuwa nyumba ya vyumba vitatu, ina seble, chumba kimoja ni master kabisa. Kwa hiyo maisha yakawa yanaenda tu vizuri. Kwa hiyo tukafanikisha, tukajenga, ikawa imekwisha kiasi fulani, maisha yakawa yanakwenda. Mimi naendelea kupambana katika harakati hizo zote, kama ndugu mwandishi, kama nilivyokuwa nimekuambia, katika mapambano hayo kiasi fulani nikawa hadi kama vile nimekosana kidogo na ndugu zangu, kwa sababu ikaonekana sasa kama vile nimebadilika, kwa maana misaada ile niliokuwa naituma midogo midogo nimekanseli, iko tofauti, sielewi. Kwa hiyo nikawa najiuliza, wakawa najiuliza vipi. Mwisho wa siku naweza nikasema, ndugu mwandishi, sikuwa na mawasiliano mazuri na ndugu zangu kwa sababu ya kupambania hilo. Lakini mwisho wa siku nashukuru Mungu nikawa nimefanikisha hilo swala, nimelimaliza hilo swala, limekwenda tunaishi vizuri tu. Tunaishi vizuri tu, mambo yanakwenda kwenda hapa na pale. Sasa mpaka tukafanikiwa tukapata mtoto mmoja. Mtoto tuliyempata alikuwa ni mtoto wa kike, na jina nilikuwa nimempa jina la mama yangu, tulikuwa tunamuita Amina. Kwa hiyo tukatoka hapa tukampa, maisha yakawa yamekwenda vizuri. La, kumbe ndugu mwandishi bwana, katika kipindi chote hicho kumbe kuna mchezo ulikuwa unaendelea, lakini mimi nilikuwa siufahamu. Mchezo huo kwamba wakati mke wangu ndo sijui ya kipindi, naweza nikasema kipindi anahangaikia ule uhamisho Wa kupata shule kutoka Kigamboni kuja huku Mivumoni, ndipo changamoto ilipoanzia na ndipo alipo yeye kuna mtu alikutana naye. Alikutana na mtu kama ni kigogo mzuri tu, ni kigogo wa serikali, mfanyakazi wa serikalini, kigogo mwenye hela zake nzuri tu, na yeye ndio aliyefanya mipango ikawa miepesi ya kuhama kutoka Kigamboni kuja Mivumoni. Kwa hiyo hilo swala likawa limekwenda tu kwa wepesi zaidi, likawa limekwenda tu kwa vizuri. Kwa hiyo kipindi chote hicho kumbe alikuwa tayari ana mahusiano. Kwa hiyo mpaka tunakuja tunampata mtoto, maisha yanakwenda vizuri hapa na pale. Mwisho wa siku tukakaa kwa kuna safari fulani akaja akaniambia, bwana, imetokea semina, tunakwenda semina. Wapi? Akaniambia tunakwenda semina, nafikiri itakuwa Moshi, tutakwenda semina huko. Kwa hiyo tukakaa almost kama wiki 3 au mwezi mmoja hivi tutakuwa huko. Sawa, sikuweza kupinga kwa sababu mimi sielewi, naona na nilikuwa namuamini hasa kikweli kweli mke wangu kwamba na yeye nilikuwa namuamini kuliko, yani uaminifu wa aina yoyote nilikuwa namuamini 100% kiukweli nilikuwa namuamini. Kwa hiyo akatoka kweli akaenda kwenye semina huko, muda aliokuwa amejiahidi na ukawa wala hakuwa umezidi wala nini. Alikaa nafikiri ilikuwa kama mwezi mmoja tu hivi akarudi. Aliporudi bwana akarudi na zawadi zawadi za hapa na pale. Bwana, hizi ndo unajua tena tumechukua chukua huko na nini, kila kitu kimekwenda vizuri, sawa, haina shida na nini. Maisha yakawa yanaendelea. Yameendelea. Sasa kuna siku moja, ndugu mwandishi, nimerudi asubuhi, nimerudi usiku. Asubuhi nikiangalia naona kama vile kutoka pale nyumbani kwetu kama vile kwa jana, yani naona wanasemaga alama za tairi za gari kwamba labda zimekuja pale nyumbani. Zimekuja tairi za gari pale, naona kwamba kwani jana, kwa sababu ilikuwa ni weekend. Mimi sijua, mimi shughuli zangu hazina weekend, hazina nini, siku zote hizi tunapita tunakimbizana barabarani kutafuta hela za kula. Na kwani jana kuna mgeni yoyote aliyekuja hapa, mbona naona tairi za gari? Akasema ndio, kuna watu sijui walikuja kutafuta maeneo viwanja au kuna nini hivyo yani. Kaona sawa, mimi nikaondoka zangu. Weekend nyingine tena ikawa ni vile vile. Kwa hiyo ikawa ni kawaida kwamba kila weekend pale nyumbani nikienda nikirudi lazima nitakuta tu kanyago za magari, yani dama za magari, alama za tairi za gari. Lakini sikuweza kutilia shaka wala sikujua lolote kwa sababu nikajua ni watu ambao wanakuja tu kutafuta maeneo, sijui keshanunua. Kwa hiyo naye kila weekend anakuja kuangalia eneo lake na nini, kusafisha na kuendeleza na taratibu nyingine. Hilo likawa tu limeishia hivyo na sikuweza kulifuatilia zaidi wala sikuweza kulijaji zaidi. Siku hiyo imekwenda imekwenda imekwenda. Siku hiyo nakumbuka nilikuwa nimetoka Kariakoo nimempeleka mteja narudi. Sasa nilipokuwa narudi nimemfikisha yule mteja, nikapigiwa tena simu na mteja mwingine. Huyu mteja aliniambia yupo maeneo ya Shekilango, na yule mteja nilompeleka nilikuwa nimeshamtoa pale Magomeni, tumeenda Kariakoo, tumerudi. Kwa nilipopigiwa simu nikawa sasa nipo kwenye bajaji na mwai yule mteja wa Shekilango. Kiukweli nilikuwa nimewiva, na kwa maana naendesha bajaji kwa spidi. Sasa nimekwenda na niko vizuri, niko upande wangu, niko kwenye site yangu, nimekaa vizuri, nimewiva kweli kweli na navuta mafuta ipasavyo ili mradi nimwahi yule abiria. Maana kuna gari moja ikawa nayo imeovertake. Yeye anatokea Morogoro Road, anakuja huku Kariakoo, mimi natoka Magomeni nakwenda Shekilango. Nakumbuka ilikuwa ni maeneo ya Kagera pale. Bana, ndugu yangu yeye ndo alivyo overtake amenikuta mimi karibu na mimi, yani Mungu mwenyewe naweza nikasema pale ndo siwezi kuelewa nini kilichokuwa kimetokea.
Yaani siwezi kueleza nini kilichotokea kwa sababu ile barabara ni barabara mbili, kwamba wa huku wa huku wa huku wa huku. Mimi kwa uharaka wangu au kutokana nilivyokuwa na muwai, kuna sehemu ilikuwa nasema napenya penya nimepita service road. Na yeye sijui alikuwa ametokea wapi, yuko service road tena ya upande wa kwetu. Kwa mimi nikajikuta kwenye kuna ya Hamadi naiona chuma imewiva hii hapa hii. Nikajaribu kumkwepa kwa nguvu, nikawa nimeingia kwenye duka moja hivi. Lakini bahati nzuri kwenye duka kulikuwa kuna ukingo, sikuweza kwenda kuzuru mali za mwenye duka. Kwa hiyo nikawa nimeishia pale, ile gari ikawa imepita, lakini ikawa imenichuna kidogo. Da, mbele pale watu tena raia wengi hakuweza kuendelea kwa sababu kapita tu service road, na service road yenyewe sio ya kwake. Akakamatwa pale mitaani, akaja kuangalia pale bajaji jinsi ilivyo, bajaji kidogo ikawa imepata accident, imepata ajali haieleweki. Mimi sijaumia, ikabidi pale bajaji ile safari ile ishie pale, bajaji ikachukuliwa ikapelekwa gereji pale. Yule jamaa akawa ametoa hela za kuifanyia service, kuinyoosha bajaji na kila kitu ili ikae sawa. Mimi nikaona sasa kwa kipindi hili linafanyika hivi, mimi itabidi nirudi zangu nyumbani. Nikarudi nyumbani siku hiyo mapema. Nafika nyumbani nakuta kuna gari imepaki, alafu ilikuwa ni siku ya Alhamisi nakumbuka, kwa sababu ilikuwa sio siku tena, sio weekend. Nafika pale nakuta ile gari pale, namkuta mtu yuko ndani, yuko ndani namkuta sebleni pale amekaa. Mimi nikaingia pale nikawasalimia, habari salama, wazima wazima, safi bibi, safi kwema na nini. Katika story hapa na pale akanitambulisha, bwana huyu ni mfanyakazi mwenzangu, umekuja na nini, mbona umekuja ghafla nini? Nikamuelekeza kilichonitokea huko na nini, kweli kaisha. Kweli kakakaa. Baada ya kufika mimi, yule jamaa hakukaa, alikaa tu kama dakika 45 ama lisali moja tu hivi. Jamani basi poa, mimi napita nini, akaondoka zake. Kwa hiyo alipokuwa ameondoka, bwana vipi wewe wafanyakazi, mbona amekuja? Kwani wewe si mfanyakazi tu mwenzangu na nini? Wewe mbona unakuja na wafanyakazi wenzako? Nikasema asilimia nyingi mimi ni mwanaume na wafanyakazi wenzangu ninaokuja hapo kama ni madereva wenzangu au marafiki zangu nakuja nao wa kiume. Sasa wewe ni wa kike, hata kama mfanyakazi mwenzako rafiki, huyu ni wa kiume. Kuna nini hapa mke wangu, mbona hivi, mbona sielewi elewi? Bwana na wewe unaanza wivu wako tu, hayo mambo ya kikoloni na nini, acha mambo hayo bwana. Huyu ni rafiki kama rafiki tu, wala hakuna kinachoendelea. Kwa sababu sisi pale kazini tunafanya na watu mchanganyiko. Wewe kweli, kwa sababu madereva kwa asilimia nyingi madereva bajaji wengi ni wanaume, hamna madereva wa kike. Na kweli kwa kipindi kile, bora kipindi hiki at least madereva bajaji wanawake wapo wachache, sio wengi sana, lakini kwa kipindi kile naweza nikasema kwa kipindi hicho ambacho tukio hili linaanza, ndo naweza nikasema ilikuwa kabisa hakuna dereva bajaji mwanamke kiukweli, ilikuwa japokuwa kwa sasa hivi hiyo ipo. Kwa hiyo na nini ikaja ikapoteza. Mimi nikaona kwa sababu kawaida yangu mimi ni mvumilivu kwa kweli, sipendagi kupaniki au sipendagi kukurupuka. Nikatulia, ile hali ikawa imeendelea kwa staili hiyo. Kwa hiyo ilipokuwa imeendelea ile hali kwa staili ile, ilipokuwa imeendelea ile hali kwa staili hiyo, pale mimi nikawa naona kwamba hii hali inakuwaje kuwaje hapa na nini inakuwaje kuwaje. Basi pale ikawa ile hali mimi nikaipotezea alivyosema vile, ile hali ikawa imekaa hivyo, ndugu mwandishi. Kwa hiyo ikaendelea ile hali, maisha yakaenda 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 yakaenda. Kumbe kipindi kile ananiambia anakwenda semina. Kipindi kile anakwenda ananiambia kwanza kabla ya hapo, ndugu mwandishi, katika pilika zangu tu za hapa na pale, unajua tena mimi nikawa, kwa sababu tayari kwenye bajaji nilikuwa ni dereva mzoefu mchangamfu. Kuna tukio moja nalikumbuka, hili ndio chanzo cha kugundua hayo yote. Nilikuwa natoka zangu, najua jioni kuna natoka kule sasa tunaitilia bajaji zile, unaitilia abiria ili wamba unapiga wakupigia debe kama vile unakuja labda unatoka Mwenge nakuja Tegeta na naitilia ili mradi narudi nyumbani kuja kulala. Kwa hiyo kuna ilikuwa inakwenda hivyo, mwisho wa siku Nikafahamiana na baadhi ya watu. Kwa wengine wanaofanya kazi wanaoishi labda Tegeta, Bunju, wapi, ikawa na time wakitoka nanipigia simu, bwana vipi? Ndo tunatoka kazini basi kau rudi saizi. Kama narudi nawapitia, tunarudi. Hivyo wananipoza nauli kidogo na wao nawafikisha pale Tegeta Kibaoni pale, wengine pale wanapanda gari au nawaacha pale kwa Ndevu wanapanda gari wanaoenda Bunju, labda wengine wanakaa pale pale Tegeta. Mimi naendelea mpaka Kibaoni, nakunja na nakuja kwetu, nakuja kwangu huku Mivumoni. Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa nimempakia jamaa, tukaja mbele pale, ikaja kuna jamaa akasimamisha. Tunafika maeneo ya wapi ilikuwa karibu na njia panda ya Kawe nakumbuka. Njia panda ya Kawe pale akasimamisha mtu. Aliposimamisha mtu akasema nataka nikukodi. Nikamwambia mimi tayari simuona nina abiria. Wewe unaelekea, akasema na mzigo wangu tu wa kuupakia uko hapo Tangibovu. Kwa hiyo inabidi tuupakie ule mzigo mpaka tufike pale Tegeta, utauacha, utaniacha pale, kwa hata huyo mtu haina shida, ni mzigo tu pamoja na mimi. Sawa, tukatoka kweli, akapandia na yeye ikawa tayari na yule jamaa na huyu jamaa aliyekuwa amesema ana kodi ni watu wawili. Kwa tukafika Tangibovu pale, alikuwa na boxi. Sikumbuki sijui zilikuwa ni box, lakini ni mizigo kama ya box, ni maboxi. Sasa ndani ya boxi sikuweza kuelewa alipakia nini. Kwa hiyo tukapakia ile mizigo pale, tukaja mpaka Tegeta kwa Ndevu. Tunafika kwa Ndevu pale, akashusha ile mizigo yake kwamba tayari amefika, na nikamwambia bwana, nao basi sawa, nilipe hela yangu tuliokuwa tumekubaliana. Nasema mbona nishakupa hela? Amba mimi mbona hujanipa hela? Ananikomalia, nimekupa hela, unataka kuniibia sijui nani. Mpaka yule jamaa anasema wewe hujampa huyu hela, mimi nilikuwepo kama shahidi. Yule jamaa pale anaendelea kunikomalia, ndugu mwandishi, kwamba mimi nimefanya nini, amenilipa, lakini mimi kiukweli hajanilipa. Mpaka yule jamaa naye amekoma. Mwisho wa siku mpaka yule jamaa yule abiria ambaye nambeba akawa naye amepaniki, amechukia kweli kweli. Unaweza ukasema kama vile yeye ndo amefanya nini, anadhulumiwa, yani kama vile anadhulumiwa yeye. Pale ilipofikia mimi sasa ambaye ndo nimedhulumiwa, nikamwambia bwana, ndugu yangu huyu kama anatudhulumu mwacha atudhulumu, lakini mimi nina imani kwamba nguvu ya mtu hailiwi hivi hivi. Kwa nikamtuliza yule ambaye ndo alikuwa abiria, nikamtuliza akaingia ndani. Mwisho wa siku tukaondoka. Mimi kaa nimemwachia ile hela pale yule jamaa, tukaondoka zetu. Kesho yake tena yule jamaa akanitafuta. Sio yule alonikodi, yani yule jamaa ambaye nampakia pakia kila siku. Akanitafuta akaniambia, ndugu yangu wewe ujue una moyo wa ajabu sana, na ni watu wachache wenye moyo kama wa kwako. Mimi iliniuma sana, nataka lakini wewe ndio ukanituliza mimi. Aisee ndugu yangu wewe kweli mwanaume, na wewe kweli una kifua cha kiume. Kaambia ndio hivyo bwana, unajua binadamu yule kama alihisi anaweza akatajirika kwa nauli ile, bora tulivyomwacha pale tumeepusha mengi. Tungeweza kumpiga, tungeweza kumtilia fujo, lakini tungepata kesi, tungepoteza muda kwa ajili ya vitu vingine. Kwa hiyo ni afadhali tu lilivyotokea hili mara moja, ni afadhali lilivyotokea hili mara moja, limetokea limeisha, maisha yanaendelea. Basi la kweli ikawa yule jamaa sasa akawa ametokea kuniamini na kuniona kwamba mimi kweli ni mwanaume na siwe naweza kuvumilia, naweza kufanya hivi. Tumekwenda kwenda tukawa sasa tumezidi kujenga urafiki wa karibu. Tulivyojenga urafiki wa karibu na nini, mwisho wa siku nikamleta nyumbani, kwa sababu hata kama vile tumejenga urafiki sasa. Akaja mpaka nyumbani kunitembelea, akamkuta mke wangu. Alipomkuta mke wangu pale tukasalimiana naye nini, tukaondoka. Ikapita tena kama wiki mbili tatu, kama mwezi. Mwisho wa siku akaniambia, bwana wewe ni mimi mwanaume mwenzangu, kama wewe mimi ni mwanaume mwenzangu, kuna kitu nataka nikuambie, lakini naomba uwe mvumilivu, usiwe mwenye kukurupuka. Nikamwambia wewe ongea, usiwe na wasiwasi, mimi ni mvumilivu kuliko unavyofikiri. Ndo akaanza kuniambia kwamba unajua mkeo sio mwaminifu. Nikashtuka kwanza, kwa nini? Akaniambia bwana, mimi siku ile nakuja pale kwako nimeshtuka sana kumuona mkeo, kwa sababu mkeo kuna mtu anatembea naye na ni kigogo mzuri tu, yani ni kigogo tu, ni mtu ni kigogo wa serikali, ana pesa zake, ana kila kitu, yani Hivyo yani maisha yanakwenda tu vizuri, lakini na kama una kumbukumbu vizuri, yule mwanamke mwezi fulani aliondoka, au mkewe hajasafiri? Nikamwambia kweli alisafiri. Ambaye sasa wakati anaondoka kwenda huko hakwenda semina kama ambavyo unavyojua wewe. Yule mkewe alikwenda kutambulishwa. Yaani huyo jamaa alienda kumtambulisha mkeo, yani kama mchumba huko kwao na kumuonesha mtoto. Kwa hiyo hata yule mtoto inawezekana akawa si wa kwako, na hata kama ni wa kwako, lakini huyo mtoto tambua kwamba tayari ameshapewa mtu mwingine huko huko, anatambua kwamba huyu mtoto ana baba mwingine. Ndugu mwandishi, taarifa wakati inanifikia ni rahisi tu kuihadisia kama hivi, lakini usiombe ikukute wewe tukio kama hili afu unaambiwa wewe. Ni jambo ambalo kiukweli ni gumu sana, tena ni gumu sana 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 tena sana. Kwa hiyo kiukweli ilikuwa ni changamoto mno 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 mimi kuikubali taarifa, lakini namshukuru Mungu kwa sababu amenijalia uvumilivu, amenijalia subira. Niliweza kweli kuvumilia, nilivumilia, sikuweza kukurupuka, sikuweza kufanya nini mpaka hiyo hali pale ikawa akanielekeza kwamba ndo hivyo, yule alikuwa alienda kutambulishwa na mtoto na kila kitu chochote, kuna mchezo wote unataka kwenda, ila kwa sababu mimi na wewe tushakuwa marafiki na tumeshakuwa kama ndugu, kwa sababu tumeshibana sana, mimi nitakumegea, nitakupa details zote. Nikamwambia basi sawa. Kweli mimi niliporudi nyumbani nikawa nimetulia kimya kweli, nikawa navumilia kwa sababu sikuonesha jambo lolote au sikuonesha action yoyote kwamba nimeshtuka nimefanya nini. Mimi nikawa naendelea na maisha yangu kama kawaida, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba je, ni kweli au yule ni mtu tu kati ya watu ambao wanataka kunivurugia mimi ndoa yangu au kunivurugia maisha yangu. Kwa hiyo yule naye sikumpa 100% katika kile alichokuwa ameniambia. Basi tukawa tumekaa kaa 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 kaa, mwisho wa siku akaniambia sasa plani iliyokuwepo hapa kwamba yule mwanamke sasa hivi anatafuta njia gani atatengana na wewe, ili mradi atakapotengana na wewe watu wakafunge ndoa kule. Aliposema hivyo kweli mimi nikawa nimeendelea, sionyeshi action yote, lakini nikawa naanza kuona sasa utofauti wa nyumbani kiasi fulani ukawa naanza kuuona. Mke wangu ikawa ameanza kubadilika kidogo kitabia. Nikimuelekeza, nikimwambia kitu hawezi akanitii kama mumewe, hawezi akanisikiliza, hawezi akanijali, hawezi yani hata kama nimerudi pale, nimefika pale kipindi cha nyuma, kipindi chote ilikuwa mke wangu mimi kama ni hivyo yani nikifika ilikuwa hata maji ya kuoga mpaka nijiandalie mwenyewe, yani ilifikia mpaka maji ya kuoga nijiandalie mwenyewe. Chakula ye kama atapika kitakuwa hapo, nikitaka kula mpaka tena mimi mwenyewe nijiandalie tena vile vile. Mke wangu, mbona hapa hiki chakula imekuwaje kuwaje, mbona hivi? Hakuna majibu yani yaliyonyooka. Bana wewe si ule, kwa nini kama ukiona hivi vipi si ungepika mwenyewe? Mke wangu, mbona leo kama vipi umejisahau nini? Mke wangu, mbona chumvi labda ndogo, au mbona chumvi imetokea umejisahau nini? Ambia ukiona hivyo sasa usingekuja kupika wewe, au kidogo sasa hivi na sasa hivi na kesho sikupikii tena. Kama ukipika mtu mwanaume unagubu kama yani, naongea tu vizuri, anawaka, anafoka, anafanya yani, tatizo ni nini? Lakini ikawa sasa kwa sababu tayari nishaanza, kuna vitu nishaanza kuvijua, nikawa nazidi tu kuvumilia kuona niangalie mwisho wake utafikia wapi. Kwa hiyo vituko vikao vimekuwa ni vingi sana. Ikafikia kipindi siku narudi usiku, mke wangu simkuti. Asubuhi imefika, nampigia simu, simu inaita tu haipokelewi. Napiga simu, simu inaita tu haipokelewi. Amekwenda wapi? Nikipiga simu haipokelewi. Baadaye simu ikazimwa kabisa. Asubuhi ilipofika akarudi asubuhi. Anarudi asubuhi pale namuuliza vipi, anasema nilienda kwenye sherehe, mwalimu mwenzetu sijui alikuwa na sherehe, kwa hiyo nikawa nimekwenda. Sawa, umekwenda huko, mbona hujaniaga? Mbona nini? Bana na wewe kila kitu mpaka kwa gari imetokea tu kama dharura mara moja. Kwa nini mimi nimeenda kufanya nini? Kwa mtu akitoka tu wewe unahisi tayari amekwenda, anawaka anakuja juu. Kuna nini? Lakini Kwa sababu tayari nilikuwa naelewa nini kinachoendelea. Kwa mimi nikawa nimetulia tu. Mwisho wa siku au kulikoendelea ikawa sasa maelewano hakuna. Mimi nikirudi nyumbani sikuti chakula, sikuti nini, hata kama hela ya kula nimeacha, nimefanya nini, hamna kitu. Nikaona sasa nikiendelea kung'ang'ania hapa wanaweza hata nikapata yani inawezekana hata wakaniua au nikapata madhara makubwa zaidi, kwa sababu vituko vilikuwa vingi sana. Na vituko vilivyokuwa vingi, mwisho wa siku hadi akaanza kudai talaka. Kadai talaka kwamba bwana niache na nini, mimi ndo nimeshashindwana na nini na nini, kila kitu. Sikio nikamuita mimi mke wangu, nikamwambia bwana mke wangu njoo. Nikamwambia mimi talaka nitakupa, lakini tusubiri siku fulani. Kweli ilipofika ile siku nikamuita mke wangu, nikamwambia bwana karibu, hem njoo tukae. Naambia leo ndo nataka nikamwambia siku fulani nitakupa talaka. Kwa hiyo hata yeye akawa amekubali, amekuja kukaa pale nilipomuita au siku fulani akawa anaisubiri ndio siku ambayo mimi nataka nitoe talaka. Lakini siku nilimuita tulichukua tumekaa, nikamwambia mke wangu, mimi najua nini kinachokufanya udai talaka. Mimi najua kila kitu kinachoendelea. Nikampa story yote kwamba moja imeanzia hivi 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 mpaka hivi. Kwa hiyo kinachoendelea ni nini hapa, au kama iko hivyo, sikia nikwambie, wewe si shida yako unataka kutengana na mimi. Mimi wewe nakupa uhuru, nenda kaolewe. Kama unataka ukaolewe na mwanaume mwingine nenda, ila mimi talaka sikupi. Lakini kwa sababu nikikaa na wewe hapa unaweza nahofia pia vile vile kwa usalama wa maisha yangu, mimi naondoka. Ila huyu mtoto kama ni damu yangu mimi, basi mimi ninapoondoka hapa na kuachia hii nyumba kama sehemu ya mtoto wangu. Yaani mimi naacha hii nyumba kwa ajili ya huyu mtoto, na hata kama sio mtoto wangu, labda ni mtoto wa huyo huko, basi mimi nahesabu Waswahili wanasema kitanda hakizai haramu. Mimi ndo baba halali kwa sababu ni baba wa ndani ya ndoa. Hata kama huyo mtoto si damu yangu, lakini mimi kidini, kisheria anajulikana wa kwangu kwa sababu mimi ndiye mumeo halali. Kwa hiyo mimi namwachia huyu mtoto asipate tabu, au kama atambue kwamba baba yake nimemwachia hiki, endapo itakuwa tofauti. Mimi kweli nikamwambia vile. Kiukweli alichoka na akashangaa sana, lakini na mimi sikuhitaji tena mjadala wala sikuhitaji nini. Nilipomaliza kumwambia swala hilo, nikachukua kibegi changu nikaondoka, kwa sababu kwa kipindi chote na mimi nilikuwa naangalia jinsi gani ya kufanya, na hatimaye ni katika swala nililokuwa nimelipata ni kuondoka. Nikaona Dar es Salaam hii tena mimi sio sehemu tena ya kukaa, kwa sababu nikisema nikae jirani nikimuona yule mwanamke au nikiona nini, itakuwa ni kitu ambacho yani najua nitaumia zaidi. Kwa hiyo mimi niliondoka, ndugu mwandishi, niliondoka nikaenda Morogoro, sehemu moja wanaita Mkuyuni, Matombo Mkuyuni kule ndani ndani kule, nikawa nimekaa kule Mkuyuni kule Matombo Mkuyuni, kuna kijiji sehemu moja inaitwa Mkuyuni, nikawa nimekaa kule, nikaanzisha maisha mengine kule kwa staili nyingine tofauti yani. Kwa kule mimi nikawa najishughulisha na kilimo, na kilimo nilichokuwa nafanya kule mimi nikawa nafanya ni kilimo cha mpunga. Kwa sababu nilishindwa tena kurudi hata nyumbani au kurudi maeneo ya kwetu, kwa sababu kiukweli sikuwa tena na mawasiliano mazuri, na yote yalikuwa ni kwa ajili ya kumsomesha yeye mke wangu. Yaani nikawa kama vile familia yangu kama vile nimeitelekeza au nimeitenga kiasi fulani. Kwa hiyo nikaona moyo au roho ikanisuta hata kurudi tena nyumbani. Yaani narudi nyumbani nafanyaje? Nikaamua kusonga mbele. Kwa hiyo ndo nikawa nimekwenda huku, nimefika Morogoro kule, nikaanzisha kilimo, na kipindi hiki chote nikawa nipo kule naendeleza kule kilimo. Sasa ndugu mwandishi, Waswahili wanasema yani wanasemaga kwamba yani malipo ni duniani. Malipo ni duniani, kwa sababu Nimekaa baada ya kufanya fanya vile, nikawa nimechukua ule, nilikuwa na mara ya kwanza nikilima nauzia kule kule, nauzia kule kule. Namshukuru Mungu kiasi fulani kilimo kikawa kimenikubali kiasi fulani, kinakwenda vizuri mpaka mwisho wa siku nikawa nachukua lori zima nakuja naleta Dar es Salaam, lori la mchele nakuja nauzia huko. Kwa hiyo nilipofika kwa safari fulani, unajua tena wanasemaga kwamba yani nikatamani hata kujua tu kwamba hivi kufika maeneo. Baada ya kufika sokoni nimeuza, siku hiyo nikaona ngoja kwanza nitembelee maeneo ya Mivumoni. Kweli ndo nikatoka kule nikafika mpaka Mivumoni, nikaangalia hii nyumba kwa mara ya kwanza. Iliniumiza kiukweli, iliniumiza sana kwa sababu yani iliniumiza kweli kweli. Nilikuta nyumba haina yani haikuwa inaeleweka kiukweli, yani haikuwa inaeleweka, haikuwa imefanya nini, yani nyumba imezidi kuchoka zaidi na zaidi. Nilipoanza kuulizia kwamba sasa hivi nini, nikaambiwa kwamba mbona yule mwanamke mwenye nyumba hii anaishi humu humu. Yule mwanamke anaishi humu humu, anaishije? Kwa sababu taarifa ambazo mimi nilizokuwa nimezipata kipindi kile, kweli walikwenda na wakafunga ndoa, tena bonge la sherehe, sherehe kubwa yenye kila kitu, wafanyakazi na watumishi wa serikali kibao, yani bonge la harusi kiukweli lilikuwepo hilo. Lakini na wakatoka, hawakuwa wanaishi tena pale. Kwa mimi nilitaka tu nijue kwamba je, labda ameiuza amefanya nini, lakini haikuwa imeuzwa. Hiyo nyumba ilikuwa kama vile imetelekezwa tu imekaa. Sasa nikajisikia sasa hivi tena anakuja anaishi. Kama huyu ameshakuwa na maisha mazuri, kwa nini anaishi tena hapa? Kwa nini anakuja? Nikajikuta nataka nifuatilie. Ndugu mwandishi, kilichokuwepo ni kwamba kumbe yule mwanamke bwana, baada ya kuolewa kwa sherehe, shangwe, nderemo na vifijo vya kila aina, baada ya kuishi kwa muda kadhaa wa miaka kadhaa, yule mwanamke kiukweli alianza kuumwa maradhi aliyokuwa anaumwa, yani kwa kifupi inasemekana hayaeleweki ni maradhi ya aina gani, kwa sababu ni watu wenye pesa au mume wake alikuwa na hela, wamejaribu matibabu ya kila aina, lakini imeshindikana. Wamehangaika kwenye hospitali zote za gharama, lakini imeshindikana. Wamejaribu kwenda sijui kwa hata kwa tiba mbadala sijui za mambo ya waganga na nini, lakini kote imeshindikana. Yule mwanaume alichoamua, akaamua kumwacha na hakumpa tena chochote. Kwa yule mwanamke alichokifanya baada ya kuwa ameachwa na kipindi ameolewa pia vile vile, yule mwanamke, yule jamaa alimwachisha hadi kazi. Alimwachisha kazi ya ualimu, akawa yeye ni mama wa nyumbani wa kukaa na kurelax na nini hivyo, kula bata, maisha yanaenda, kwa sababu kila kitu mwanaume ana pesa, maisha yanakwenda. Kwa hiyo kazi ikawa hana, ameacha kazi ya kazi yake ya ualimu ya serikalini. Mwanaume baadaye akaja akamwacha tena, amemtelekeza, alimzalisha tena watoto wawili. Watoto wake mwanaume kachukua, akamwacha tu na yule mtoto. Sasa hivi anaishi tena kwenye ile nyumba na anaumwa au ana maradhi ambayo kimsingi hayaeleweki. Kwa maradhi ambayo aliyokuwa nayo na kila kitu, mwisho wa siku mimi ni kwa hatua hiyo nikaona basi sikutamani kumuona wala nini, nikaondoka. Basi huwezi kuamini ile naondoka kama siku mbili tatu nikiwa niko Morogoro, kwa sababu mimi sasa hivi siishi Dar es Salaam, mimi naishi Moro sasa hivi. Kwa hiyo wakati niko Morogoro nikajikuta nikapigiwa simu, namkuta nasikia napigiwa simu na kugundua ni yeye tena. Bana ni vipi? Kuna nini? Nakuta mtu anapiga simu bana, na akajitambulisha kwamba ni yeye, ananitafuta, naomba tuongee, anaomba sijui tuzungumze na nini. Nikamwambia unakumbuka, kwa sababu ndugu mwandishi, nikikumbuka huko nyuma wakati ndo mimi nimeondoka, Na yeye amefunga ndoa. Nilikuwa hata nikiomba kuongea na mwanangu, napiga simu nikiomba kuongea na mwanangu, mwisho wa siku nilikuwa sipewi, na hatimaye ile namba ikawa imebadilishwa ili mradi mimi nisimpate. Kwa hiyo nilikuwa hata kuongea na mwanangu ilikuwa ni changamoto sana, nilikuwa ninashindwa hata ni kuzungumza na mwanangu. Kwa mwisho wa siku yote kwa yote mimi nikaona bwana, pia kama huyu atakuwa sio mwanangu, mimi nitafanyaje? Nitakuwa family la yote, nikawa nimeacha, nimemwachia Mungu. Lakini sasa hivi nikawa sasa ndo yeye ananipigia simu anaomba hivi. Ilipopita tena kama wiki akanipigia akaniambia ongea na mwanao. Nikaongea na mwanangu kweli. Kiukweli nilipoongea na mwanangu ndicho kitu ambacho kilichokuwa kimenigusa kuliko unasemaga damu nzito. Yaani mwanangu alipokuwa anaongea maisha anayoishi, tabu na mateso anayoyapata ni makubwa sana. Kwa hiyo niliporudi mimi siku hiyo nikamwambia bwana, mimi nitakuja kukuona mwanangu. Na kabla sijafika pale nikaamua kutafuta baadhi ya, nikaona sasa simu zinazidi kwenda kwa sababu hata ndugu zake wakawa sasa wananitafuta. Ndugu zake wananitafuta na mimi nikakutana nao na kwa hiyo walinitafuta ili kujadiliana na mimi. Lakini na mimi binafsi kwa upande wa huyu mtoto, mimi kwangu mimi hana kosa lolote. Huyu mtoto kwa sababu yeye hakuna anachokitambua wala hakuna anachoelewa, na ndio kitu ambacho hata mimi pia kilikuwa kimenigusa ipasavyo. Kimenigusa ipasavyo kuhusu mwanangu. Kwa hata ndugu zake nilipojadiliana nao, dhumuni la ndugu zake ni kwamba mimi yani kama nitakuwa wanahisi kwamba labda inawezekana mimi ndo nimefanya kitu kibaya kwa ndugu yao, yani kutokana na kile kisa kilivyotokea, kwa sababu wanatambua baadaye yeye aliwaelezea kila kitu, yani sasa hivi ikawa tena hakuna tena siri, lakini ndugu zake wanahisi kwamba labda sasa mimi ndo nitakuwa nimefanya nini, nimehusika, yani kwa maana nimemloga, sijui nimeenda kwa waganga, sijui wamemloga au mimi nimemloga, sijui, ili yeye awe anafanya yani aumwe ama ateseke vile wanasema. Lakini ukweli kwamba ndugu mwandishi, na ndo kisa cha kuweza kuitafuta EFM, kuwatafuta wana EFM hasa kuna kumtafuta ndugu Mkoi, ni kwamba ni nafuatiliaga sana vile vipindi, nilisikilizaga kisa fulani cha yule dada aliolewa Nigeria sijui na nini, story nayo nilisikiliza kwa makini na vipindi vingine vingi. Kwa hiyo nikaona kwamba na mimi story yangu naweza pia nika share na Watanzania, lakini ikiwa ni sehemu mojawapo, hata kama ndugu zake wananisikia, na thubutu kusema hadharani sijahusika na lolote, na kama kweli kwamba wanaamini kwamba mimi ndo nimeloga, basi mimi niko tayari wanilipizie kwa vyovyote wanavyojua wao, kama wanataka kuniloga, kama watataka nini, au kama wataenda kwa mganga waseme labda aliyemloga na mimi, vyovyote watakavyojua wafanye. Lakini mimi naamini, mimi kweli nilimwachia Mungu, sikufanya jambo lolote baya, sikufanya chochote. Mimi nilisahau na nina maisha yangu mengine tu, naishi huko Morogoro, nina mji wangu huko Morogoro, maisha yangu nayaendesha huko. Kwa hiyo nimeamua kushare na nyinyi au kushare kumtafuta ndugu Mkoi na wana EFM kwa ujumla, ili kama vile kujisafisha kwamba sihusiki na chochote. Hata ndugu zake kama na imani watakuwa kama wananisikiliza au basi watambue kwamba mimi sihusiki na lolote, mimi sijafanya chochote, kwa sababu nimeshawaambia hivi kwa hivi, wanashindwa kunielewa. Unajua ile wanaamini kwamba mimi, basi nimeamua mpaka kujitokeza katika redio kama hivi, katika vyombo vya habari kama hivi, ili kuambia kwamba sihusiki na lolote na sijafanya chochote katika hilo. Kwa hiyo mimi sihusiki na chochote, na hiyo ndiyo stori yangu. Napenda kuwashukuru sana wana EFM pamoja na Mkoi TV na Raha za Uswahilini, Bwana Sami Olavu, Bwana Fido, Mkoi TV, wote kwa pamoja nawashukuru kwanza kwa kunipa nafasi pia nikaweza kuelezea kisa hiki, lakini mimi narudia tena sihusiki na chochote.
Hii ni kama najisafisha, watambue hilo. Asanteni sana wana EFM, asante Fido, asante Samio, asante sana bwana ndugu mwandishi, asante sana ndugu Livingstone Mkoi.
Haya, asante sana bro.
Haya, asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.